Ulize swali.
Uliza mwanangu. Niulize?
Babu, hilo pengo au mwanya?
Mzee. Nauliza na mjukuu.
Mjukuu wangu, huu mwanya.
Mwanya gani unakuwa kama geti la Muhimbili?
Mjukuu wangu na umeanza vipondo vyako mjukuu.
Sijajamba, nikija hapa nitapajua.
Mjukuu wangu, ila nishakuzoea mjukuu wangu. Na unaongea kama chiriku.
Msio chiriku, chiriku mwenyewe.
Mke wangu. Mimi nimeshiba.
Umeshiba? Sawa, mimi mwenyewe nimeshiba wewe.
Niko vizuri.
Umeshiba? Chakula kama hiki? Ah, mnakula kimjini mjini. Safi sana. Chakula kama hiki mnashiba? Mimi nakula. Unashiba? Mimi nakuongeza mbili hapa. Mwanangu, mimi nakula mwanangu.
Mzee.
Mimi nakula ndio mwanangu.
Mwachie mtoto.
Bado sijashiba mwanangu. Utaongeza kingine mwanangu.
Baba, chakula ndani ya hamna kimeisha.
Mwache ale.
Alafu ujue wahenga wanasema mtu anapozeeka huwa anarudi udogoni, anakuwa kama anarudi udogoni, na mimi na huyu sasa ni sawa. Eh, ulikuwa hujui mwanangu? Mtu anapozeeka anarudi udogoni.
Kwa hiyo
Kwa hiyo mimi na mjukuu wangu sasa ni sawa. Kula mjukuu wangu tule.
Alafu babu uwe na imani.
Mwachie mtoto.
Mama mwache ale.
Atakumalizia chote hicho mwenzie.
Mambo vijiko hivi mjini hivi. Ah, unanichelewesha mambo hiki.
Jesus. Ishe o, ishe o, ishe o, ishe o.
Babu hapo ukimaliza chakula unalipa. Bwana kumwambia mama usile.
Mjukuu wangu.
Hey! Ayé mi tèmi bá mi. Jésù.
Sema mimi nimeona. Ngoja yale anamaliza chote, si unakula nini?
Mwanangu. Mwanangu mwache.
Jesus! Jesus.
Mwache, mwache. Njoo. Njoo.
Mjukuu wangu.
God have mercy upon us.
Kula kimjini mjini. Nakula.
You get it? If you don't get it, forget about it. I don't want peace. I want problems always.
Mke wangu. Sikia. Mwanangu njoo. Hivi mwanangu ulivyokula pale umeshiba?
Jesus!
Mke wangu je?
Sijashiba.
Jesus.
Sasa mzee, nijaribu kukaa naye, nimezungumza naye namna gani anaweza akaondoka, lakini mzee amekuwa ni mbishi. Kila nikijitahidi kumwambia mzee unaondoka lini, mzee amekuwa ni mkaidi. Sasa anyway, sisi tuondokeni tukapate kidogo riziki, kwa sababu najua hamjashiba, sio kwa ulaji ule. Sawa?
Ndio.
Yuko wapi mzee?
Yuko hapa ndani.
Sasa sikiliza. Nyie tangulieni na mtoto, mimi nakuja. Sawa?
Kwenye kibanda cha chips hapa.
Cha chips kule. Mimi nakuja, sawa?
Sawa.
Sawa mwanangu eh? Nakuja eh? Ah. Ni matatizo zaidi ya Harmonize. Sasa mzee kila nikijaribu kumwambia mzee, mzee ondoka, oh bado nipo mpaka mwezi wa 12. Kwanza mzee wangu, samahani kwa usumbufu,
Bila shida mwanangu, bila shida.
Nimekuita hapa kwa lengo moja.
Sawa sawa mwanangu.
Kwanza ni kushukuru kwa kunilea.
Ndio.
Umenifunza mabaya na mazuri kwa kipindi chote, lakini pia nikuombe radhi kama kuna sehemu nilikukosea.
Hamna shida mwanangu.
Ni kwa sababu kama ulivyokuja mimi ndo jinsi nilivyokupokea.
Mimi ndo sawa sawa mwanangu.
Kwa hiyo tusameane kwa yote, ila dhumuni na lengo la kukuita hapa ni moja tu.
Ndio mwanangu.
Mzee,
Ndio.
mimi nilichokaa nikafikiria, unajua hapa ni mjini na mjini mipango.
Nakusikiliza.
Wewe umekuja ghafla, sawa? Ila nikaona hapana, wewe ni mzee wangu, tutaishi kwa kipindi hichi ambacho hupo hapa, tutaujumu, tutaishi wote vizuri. Basi nilichokiona mimi kama mimi, bwana mzee, sasa hivi tu tunafunga, yani kama mwezi wa Ramadhani, mwezi mtukufu, yani asubuhi, mchana no chakula, usiku au jioni ndio tunakula.
Ndio mwanangu.
Na hilo swala nimekaa kwa mapana, nimeshauriana na halmashauri ya ubongo wangu, nimemshirikisha mke wangu, mke wangu kalikubali kwa asilimia zote.
Mwanangu kufunga tena? Mwanangu kufunga. Mwanangu kufunga lazima hiyo.
Ndio.
Mwanangu yeye kubariki hata kwa Mwenyezi Mungu mwanangu.
Sio lazima. Unajua mzee, sikiliza nikwambie, hata mwanangu yule pale naye atakuwa anafunga.
Mwanangu. Mwanangu, mimi na vidonda vya tumbo mwanangu. Kufunga itakuwa ngumu mwanangu.
Vidonda vya tumbo, funga itakuwa ngumu.
Mwanangu, wewe unajua hilo mwanangu?
Sasa mzee, maisha ni magumu kama nilivyotangulia kukwambia awali.
Ndio mwanangu. Ndio.
Lengo nataka tu balance, kwa sababu wewe ulikuwa huko katika hesabu, sasa umekuja kwenye hesabu, tumekuingiza ni kama mfanyakazi mpya, tunasema newcomer, tumekuingiza katika payroll.
Sawa mwanangu.
Kwa kama tumekuingiza mzee, ndio maana tumejaribu kucalculate tusije tukashinda njaa siku nzima kabisa, nyuto tukalala na njaa. Kwa hiyo tumebalance balance ili tuweze kwenda sawa mzee wangu.
Mwanangu I'm like new kama. Sasa mwanangu. Mwanangu wewe unajua babako? Babako mpambanaji mwanangu.
Na nachokitaka mzee, kwa kuwa ni mpambanaji, nataka upambane, kwa sababu huku mjini kwa sura yako ninavyokuona, sura yako unaweza ukawa muuza juisi za mua, muuza tende, muuza alkasusu.
Ndio. Ndio mwanangu.
Una muonekano fulani hivi wa kuuza alkasusu. Alkasusu unazijua mzee?
Nazipata mwanangu. Mwanangu umeangalia nini kwa kuniambia hivyo?
Unajua sio kama nimekuangalia mzee wangu kwa sababu una muonekano fulani hivi. Unajua sura yako kama ina nuru, ina ung'adu ng'adu.
Mimi nakukubali mwanangu.
Kwa kwenye biashara lazima upite.
Sasa mwanangu sio na wasiwasi, mimi nitajiongeza. Mimi si mpambanaji mwanangu, mimi nitajiongeza. Mwanangu hivi mjini hapa.
Mjini mipango. Na kama ulivyoniambia utajiongeza, basi ni jambo zuri.
Mwanangu utafurahi mwanangu.
Mimi nifurahi, niseme tu kwamba mzee wangu nashukuru kwa kuitikia wito wangu, lakini sio kuitikia wito tu, kukubaliana na kile nachokuambia.
Mwanangu.
Basi niseme mzee wangu, mimi nishukuru kama umenielewa kwa hilo.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ratiba itaanza kesho.
Kesho.
Yeah.
Sawa sawa mwanangu. Kuanzia sasa hivi basi na mimi inabidi
Umize kichwa.
niumize kichwa, ila nitajua cha kufanya mwanangu. Sio sasa mwanangu. Mimi nakuaminia mwanangu.
Basi hakuna shida brother. Hamna shida, tuko pamoja. Sasa hivi nataka niingie nikabangaize kidogo huko.
Rubena.
Naingia kwenda kubangaiza.
Sawa mwanangu.
Kwa hiyo tutakutana jioni.
Sawa sawa mwanangu.
Basi sawa.
Haya mwanangu, bye mwanangu.
Sawa.
Haya. Karibuni sana. Karibuni sana. Karibuni sana. Ilikuwaje?
Asubuhi hao walikuwa wameondoka kazini.
Ndio, ndio.
Baada ya kuondoka kazini, huyu bado amelala ndani.
Ndio.
Ghafla tu nikasikia ndani uko puu. Nikanyanyuka kwenda namkuta huyu ameanguka. Sasa tangu ameanguka ndio hivi hivi unavyomuona mpaka sasa hivi.
Hakika hamjakosea. Mimi ni mganga maarufu kutoka Kigoma. Mgonjwa wenu atapona. Sawa sawa. Mgonjwa ametupiwa mdudu.
Ndio. Mdudu. Hakika mtoto mngechelewa kidogo mngempoteza, kwa maana amerushiwa mdudu. Mdudu jini makata. Ndio, jini makata.
Mganga, unaweza kutuonyesha aliyomfanyia hivi mdogo wetu?
Ndio. Hapana, miko yangu wasiwezi kusema hivyo, kwa maana mimi sitoi ramli chonganishi. Umenielewa? Ndio, nitawapa dawa. Zingatieni masharti. Hakika mkizingatia masharti mgonjwa wenu atapona. Mimi ndio mganga Igonga. Wasishindwe na kitu, hakika wasishindwe na kitu. Haya,
You be mumu. You think say they wise.
pokea,
You are a mumu man.
mpe mamako.
Eskele bebe sio le bebe.
Haya, nisikilize sasa masharti. Nenda na mgonjwa wako nyumbani. Ukifika nyumbani, fungua hiyo dawa, halafu dawa ya unga hiyo weka kwenye nyumba yako vipande vipande nne za nyumba yako. Tumeelewana?
Naimwaga.
Unaimwaga pande nne, halafu hiyo ya majani unachemsha na unampa na kunywa. Tumeelewana?
Ndio.
Hakika ukifanya hivyo utaniambia.
Ni mwage nje au ndani?
Mwaga nje.
Nje.
Ndio, pande nne za nyumba yako. Wasishindwe na kitu chochote kile. Mimi mganga maarufu kutoka Kigoma.
Baba.
Jesus.
Nakuomba.
Mganga tusaidie basi mara moja kwanza.
Haya, nakuja, nakuja, nakuja.
Kumbe baba yako ni mganga.
Nakuja.
Baba, kwanza lini umekuwa mganga?
Ndio mwanangu. Mwanangu, ulisema nijiongeze mwanangu. Mjini hapa. Mbona jiongeze kwa njia hiyo mwanangu?
Nilivyokuambia mzee kujiongeza sijamaanisha uwe mganga. Nimekwambia ujiongeze kwamba sasa hivi sheria ya nyumba yangu tutakuwa tunakula jioni tu. Yaani tunavunga amza kanuni.
Ulisema tufunge. Sasa mwanangu, mimi funga lazima mwanangu. Nashindwa mwanangu. Nashindwa mwanangu. Ndio maana nikaona nijiongeze.
Mimi mbona naweza kufunga, wewe mbona huwezi kufunga?
Huwezi kufunga?
Mjukuu wangu, nina vidonda vya tumbo mjukuu wangu. Nashindwa kufunga. Tumbo la uzee hili linashindwa kuhimili njaa.
Kwani si njaa tuumi?
Nyie inauma nyie si bado watoto mjukuu wangu. Mjukuu wangu naona unaongea sana mjukuu wangu.
Sasa mzee, sikiliza nikwambie.
Ndio kidume changu.
Kama kunizalilisha, kuniaibisha umeweza kuniaibisha.
Ndio. Toka mwanangu.
Kumbe sio mganga.
Hey, mama. Nisikilizeni. Huyu mzee ni tapeli. Hakuna cha uganga wala nini. Kama mlikuwa mmekuja na mtu wenu hapa mnafikiri kuna dawa, hakuna dawa yoyote.
Tapeli?
Amkeni.
Mama, kumbe sio mganga.
Hey. Vitu vyenu viondokeni.
Yaani kumbe wewe mzee wa hovyo. Hawazadi huku wapo kumbe. Mimi najua vijijini tu.
Yeye tu.
Kumbe wewe mzee ni tapeli. Yaani jitu zima hapo ulipo na akili zako kweli unaweza ukafanya mambo kama na mtoto hali yake kama hii.
Sasa tuondoke.
Hebu lione kwanza kubwa zima.
Wewe Mwangalie na mashuka
Sasa tuondoke.
Mwizi mkubwa wewe.
yake.
Hapa mwanangu.
Kumbe wazee bado wapo mpaka huku eh.
Beba cha kufanya, nenda kampeleke kwa mganga mwingine.
Muangalie sura nyeusi. Utapeli tu ndio alokujia hapa.
Huyu sio mganga, huyu ni tapeli.
Mjukuu wangu amekuwa hayo tena mjukuu wangu.
Sasa tuondoke.
Tuondokeni. Jamani.
Wewe mzee wewe.
Yaani wewe mzee, siku nyingine. Hey, nitakuonyesha.
Mke wangu.
Mwanangu tena hilo tena la kuoga.
Nakuja na bonus ya mzee.
Unaondoka naye?
Mwache hapa. Nakuja naye, nakuja na bonus yake.
Ndio baba amfanya vizuri.
Namletea ka bonus.
Ataisubiria hapo nje.
Nye ingie ndani.
Yeye akae hapo nje na mashuka shuka yake.
Kaa hapo hapo nakuletea ka bonus.
Mwanangu mimi nikaa hapa nje. Kwenye jua tena mwanangu. Sasa mwanangu tena kwenye jua. Mwanangu.
Usijali mzee wangu. Kwani una mashaka na mimi?
Mwanangu. Sina shaka na wewe. Ila mwanangu, ile hela imeshaenda mwanangu.
Kwanza nimekupenda.
Nishapiga mjini hapa, nishapiga kweli.
Usijali. Wewe unajua ni bonus ya aina gani nakuletea?
Asije mwanangu.
Basi tulia, nakuletea bonus.
Haya mwanangu. Sawa mwanangu. Sawa sawa mwanangu. Bonus. Mimi nakubali mwanangu. Watakuja tu.
Sasa kote kwa hoja.
Pande huyu hapa. Ndio huyu.
Mimi ni askari kutoka kituo cha kati. Mzee, kwanza sasa tuko chini ya ulinzi.
Mwanangu,
Hebu simama juu.
Kosa langu nini?
Unajihusisha na makosa ya kutapeli watu kwa njia ya uganga, hali ya kuwa hauna cha uganga wowote ule.
Hapana, sio hivyo.
Wewe ni mganga?
Mwanangu, bwana sikuelewi mwanangu.
Hiyo haina cha mwanangu wala nini. Sikiliza mzee. Sheria ni moja tu. Sheria hufuata mkondo wake. Afande, mchukue mpeleke. Akae siku 3 walau.
Ongoza njia. Njoo. Shika vitu vyako hivi. Wewe utapeli watu hapa.
Na uende tu. Wewe mzee gani?
God have mercy
Baba.
Mtu wako kuniletea matatizo kwenye nyumba, majirani watanionaje?
Baba. Safi sana.
Safi. Ameondoka huyo. Over. Wangu. Hayo ndo mambo ambayo tulikuwa tunayataka. Kajichanganya, katumbukia kwenye mtumbu wa vibwengo.